Something for someone who cannot repay you. But shifting gears, COTU Secretary General Francis Atwoli has restated his earlier statement that President Uhuru Kenyatta will be the next Prime Minister after the end of his 2022 presidential term. Atwoli, who was accompanied by Cherangani Member of Parliament Joshua Kutuny and nominated KNUT Secretary General Wilson Sossion, said there was no reverse gear in the constitutional amendment. This comes even as Dr. Ruto's allied members of parliament asked politicians to stop politicizing the BBI and handshake. Elvis Kosgei reports from Uasin Gishu County.
Atwoli said President Kenyatta should continue serving after 2022 to ensure peace prevails in the country and no disruption of normal livelihoods.
Na vile navyoangalia uongozi wa hawa vijana tuko nao, Uhuru haendi pahali popote. Mtengeneze katiba apate nafasi. Watu wakaona mimi kama kichwa yangu ni mbaya, lakini ukisoma kwa gazeti ya leo mimi sikuwa Sagana. Anasema yeye ajali akipata nafasi ya kuwa prime minister ni sawa. Na sisi tulitaka hivyo ili tukimaliza uchaguzi tuwe na amani. Hata wakicreate slots 6.
Nimesikia siasa za Uhuru, nimesikia siasa za Raila, na nimesikiza siasa za Kalonzo, nimesikiza Kalonzo na watu wake. Ikiwa hii siasa itaendelea hivi na sisi tusipoona kwamba dalili hii inaweza kututenga, tutatengwa na Wakenya wengine wataungana. Kwa hivyo mimi nataka kurai viongozi wote wa Rift Valley kwamba Kenya ni kubwa kuliko nyinyi kama jamii.
Sisi kama walimu na kama chama cha KNUT tunaunga mkono kikamilifu.
The leaders say there's no reverse gear on constitutional amendment because it will address pertinent issues affecting the country.
Niliona mbele na mimi nawahakikishia nyinyi, saa 4 usubuhi BBI itakuwa imeshakuwa confirmed baada ya Wakenya kuisoma na kurekebisha zile area ambazo watahitaji zirekebishwe.
Kwa hivyo sisi tunataka kuomba, na ninashukuru Rais jana amezungumza, amesema tukue na subra, ripoti hii itolewe, sisi wote tuzungumzie.
Ile tunataka ni BBI yenye bora inalete pesa mashinani, inalete kazi kwa vijana.
Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.